Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya ODM kukamilisha ziara zao za kisiasa za Linda Ground kule mkoa wa Pwani, sasa wameamua kurudi kule Luo Nyanza ili kuendelea kurudisha imani kwa supporters wao. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, mambo yameanza kuwa magumu kwa upande wa ODM. Siku ya leo mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga alijitokeza ghafla kule Ahero, Kisumu County katika ziara zao za kisiasa za kuendelea kulinda ground. Lakini kile ambacho wamekumbana nacho siku ya leo sidhani kana kwamba walikuwa wamejitayarisha. Yaani ODM sasa hivi imeisha na wananchi wako kwenye upande wa ODM ambao unaongozwa na Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino. Baada ya ODM hii ya Oburu Odinga kuona vile ambavyo kina Babu Owino na Edwin Sifuna walipokelewa kule Kitengela, kuna usemi na narrative ambayo imejitokeza ikisema ya kwamba eti hawa viongozi wanaweza tu kupokelewa hivyo kule Kitengela peke yake ama pengine kule jijini Nairobi. Lakini sasa siku ya leo kule Ahero, Kisumu County, wimbo ni huo huo, wimbo ni Sifuna, wimbo ni Babu Owino. Gladys Wanga ndio amekumbana na mambo ya aibu siku ya leo, watazamaji wangu, kwa sababu ground imekataa. Hamwezi mkawalazimisha wananchi wa support team two term ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo Gladys Wanga amekuwa heckled kule Kisumu Ahero ambako alikuwa ameandamana na viongozi wengine katika ziara zao za kuendelea kulinda ground. Wananchi wamesema no, tunataka Sifuna, tunataka Babu Owino. ODM bila Sifuna sio ODM. Na hata hawa viongozi wenyewe wameanza kujionea wenyewe. Nimekuwa nikiwaelezea kwamba ODM ni supporters, ODM ni wananchi, ODM sio hawa viongozi. Sasa wataenda kuhutubia nani kama hawatakikani pale ground, wanakuwa heckled, wanafukuzwa? Hebu jionee yale mambo ambayo Gladys Wanga amekumbana nayo siku ya leo kule Kisumu County wakati alikuwa anawahutubia wananchi katika ziara zao za kulinda ground. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Atieno Wanga.
One time, one time.
Party leader marwa en Dr. Oburu Oginga.
One time.
Adwaro winj wechegi maber. Jodalawa.
One time.
Ahero adwaro winj wechegi maber.
One time.
Kenya ka siasa osepogore mrengo ariyo. Mrengo mokwongo en broad based government kotelne gi William Samoei Ruto Oburu Oginga. Mrengo mar ariyo en mrengo mar Gachagua.
Mano chai mumadho kendu.
Emomiyo uneno joma chandowa masani go koko.
Uduoko, uduoko.
Kaka a disciplined member of the party, ka party oseyalo, maneko yalo, jakom wan weche ma joneko owacho ema waluwo. Jahero nuyie gi weche maneko osekalo ting'na badgi malo fwana mana ka jakom oneno.
One time.
Gima kata mang'eny go jakom warwaki.
Sifuna, Sifuna.
Erokamano.
Aya, wan gi Abel Nyasuna ka afwaya, wan gi Nyangoya kacha, wan gi
Sa asaya ma jakom nobiro ka to antie. Omiyo kawuono ka jakom mar chama nobiro Kisumo, to kaka ung'eyo ni MCAs kawuono yawo assembly, gidich kocha takelo ujumbe margi kaachiel gi Ken Ahero. Ukawo? Wan wabiro ka gi jakom. Jakomwa mar chama en Gladys Nyasuna Atieno Wanga. Party leader marwa en Dr. Oburu Oginga. Adwaro winj wechegi maber. Jodalawa.
Alalo kung'e ni an Ahero ka. Kadima kaka mae supermarket mane wanyiepe. To the bank kacha to iluongo ni Ahero Timber. Mane kama Nyasuna ne use gi Nyombei. Koro an adongo Ahero ka, kabiro kaka wuono tachopo dala. Aneno jomorwaka dala kacha kofwana gi badgi kama. Kachwado we ODM, tumia tuko tayari. To kachwado we tuko tayari, tumia Linda Ground. ODM! Tuko tayari!
Na watazamaji, ni aibu kwa wale ambao walikuwa wanadhani ya kwamba Babu Owino pamoja na Edwin Sifuna wanaweza kupokelewa kwa wingi kule Kitengela peke yake. Sasa hapa ni wapi? Hapa Kisumu si ni mbali sana na kule jijini Nairobi. Unaona wimbo ni ule ule. Babu Owino, Edwin Sifuna ni kipenzi cha Wakenya wote, sio eti ni kule Kitengela peke yake. Hata siku ya leo Edwin Sifuna akienda Kisumu, mapokezi ni hayo hayo. Akienda Kakamega ni hivyo hivyo. Hata akienda kule Tononoka Grounds kule Mombasa ambako ODM walikamilisha ziara zao za kisiasa, mapokezi yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko yale ambayo yalifanyiwa viongozi wa ODM ambao wanaongozwa na Oburu Odinga. Vile ambavyo mambo yalivyo sasa hivi, negotiation power inaendelea ikididimia ndani ya chama cha ODM kwa sababu imesambaratika, haina muungano. Hamwezi kusema ya kwamba mnaingia ndani ya negotiation wakati mko na makundi mawili, na kikundi ambacho kiko na power, kiko na numbers, ni kikundi ambacho kimeenda kwenye upande wa one term, ni kikundi ambacho hakisupport two term. Hapa Oburu Odinga amebaki na kura chache sana, amebaki na numbers kidogo ukilinganisha na numbers ambazo zinamfuata Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino. Wiki hii watazamaji wangu, bado Edwin Sifuna na Babu Owino na viongozi wengine kama James Orengo wanaendelea na ziara zao za Linda Mwananchi kule Kakamega County. Sasa ni kipindi kingine ambapo wananchi watakuwa wana prove wrong ya kwamba sio Kitengela peke yake ambapo Edwin Sifuna anaweza kupokelewa vizuri. Hata huko Kakamega utaona vile ambavyo maelfu ya Wakenya na vijana wa Gen Z watajitokeza kuwa pamoja na Edwin Sifuna. Hii ODM ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna ndio ODM ambayo iko na mwananchi, lakini hii ingine ya kina Gladys Wanga na Oburu Odinga, hiyo ni kama haitambulikani kwa sasa hivi. Wanakuwa heckled, wanazomewa, wanafukuzwa vile ambavyo walifukuzwa kule Mombasa na wakakuwa heckled, ndivyo hivyo hivyo wameelekea kule Kisumu. Sasa ukiona unakataliwa mpaka manyumbani kwenu unakuwa heckled, ni wapi ambapo utaenda ukubalike? Luo Nyanza ndio ngome zao za kisiasa, ndio ngome kubwa ya ODM, lakini sasa kama mmekataliwa, ni wapi pengine ambapo mtakimbilia? Njia pekee ni kukaa chini, mrudishe Edwin Sifuna ndani ya chama na msuluhishe hii mizozo ambayo iliyopo sasa hivi, ndio negotiation power ikuwe na nguvu. Sasa mkiwa mmesambaratika hivi, hata kiti cha unaibu wa rais mkipatiwa, mko na numbers za kuleta kura kwa upande wa William Samoei Ruto. Nakomea hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona ODM imeanza kukataliwa mpaka kwenye ngome zake kubwa kule Luo Nyanza. Kisumu huko ni eneo ambalo tunatarajia kwamba ODM ingepokelewa vizuri, lakini unaona hali ni ile ile kama tu vile ambavyo walikataliwa kule Mombasa, ndio wameenda wakakataliwa, wakafukuzwa, wakakuwa heckled. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.